Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, darsa yetu ya jana ilikuwa inaelezea kwa nini Muislamu dua yake inakubaliwa, na leo hebu tuangalieni kinyume chake, kwa nini dua ya Muislamu inakataliwa. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anaripoti kutoka kwa Mtume akasema kwamba qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ayuha nnasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, enyi watu, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, kwa hivyo hakubali isipokuwa mambo mazuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ameamrisha waumini mambo ambayo kwamba kwayo kawaamrisha mijumbe wake, kawaamrisha mitume wake. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu yani, ya ayuha rusulu, enyi mijumbe nyi, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim, kuleni vitu vizuri na fanyeni matendo mema, kwani mimi ni mjuzi wa yale ambayo kwamba mnayatenda. Kila mnalotenda mimi nalijua. Mwenyezi Mungu anawaambia mitume hivyo. Halafu hayo hayo akawaambia pia waumini, waqala, na akasema Mwenyezi Mungu yani, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vitu vizuri ambavyo kwamba tumekuruzukuni. Halafu baada hapo hadithi inasema kwamba thumma dhakara arrajula yutilu safara ash'atha aghbara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kisa mtu ambaye kwamba alikwenda safari refu. Mtu huyo kachafuka chafuka nywele zake timtim, kaingia mavumbi, yamuddu yadaihi ila samai, mtu huyo akawa ananyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mnavyojua kwa kawaida dua ya msafiri ni katika dua ambazo kwamba zinakubaliwa, lakini yake huyu haikukubaliwa. Kwa nini? Mtume anasema mtu huyu ananyanyua mikono yake mbinguni, anasema ya Rab, ya Rab, anamuomba Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, e Mola wangu. Lakini Mtume anasema mtu huyu wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, anachokila ni cha haramu, anachokinywa ni cha haramu, wa malbasuhu haram, anachokivaa ni cha haramu, wa ghudhiya bil haram, na tangu hapo kale yeye tangu hapo kakulia mambo ya haramu, kajengwa hivyo katika mwili wake, ghidha yake yote imekuwa namna hiyo. Tarabba ala dhalik, tangu wanafasiri hapa kwamba udogoni mwake, yani ndio wazi wake wamlisha kana haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, basi vipi dua hiyo itapokelewa? Vipi mtu huyo atapokelewa dua yake? Kwa hivyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa sharti hiyo kwamba mtu akitaka dua yake ipokelewe, kwanza ajiandae katika vyakula vyake na vinywaji vyake, aviangalie kwamba je, ni halali. Na uhalali uko namna mbili, Kuna uhalali wa dhati, samani, uharamu kuna namna mbili, wa dhati au katika dhima. Uharamu wa dhati ni kama nguruwe, pombe, uharamu wa dhati. Uharamu wa dhima ni kitu ni halali, lakini umekipata kwa njia ambayo kwamba si ya halali. Kwa hivyo hapo dua yako inakuwa, ndugu Muislamu, haipandi juu, haiendi kwa sababu hizo. Na katika hadithi nyingine Mtume usisahau kwamba akasema kwamba la yadkhul janna lahmun nabata min as-suht, nyama hii ambayo kwamba imeota kutokana na haramu basi haingii peponi. Halafu sababu ya pili ni kwa nini dua yetu haikubaliwi, au kwa nini dua ya Muislamu haikubaliwi? Mtu anaomba lakini anakuwa hana yaqini, na halikadhalika sababu ya tatu inakuwa moyo wake haupo. Yani wewe unaomba lakini hata hujui hupo kabisa, wasema tu maneno katika mdomo wako, katika moyo hayapo, au unasema huna yakini. Na hili linaonyeshwa na hadithi ya Mtume yenye kusema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, pia kutoka kwa Abu Huraira. Mtume anasema kwamba muombeni Mwenyezi Mungu na nyie muna yakini kwamba Mungu atakujibuni. Sio na wasiwasi, je, sijui nitapata, sijui sipati. Hakuna. Unamuomba tajiri, Unamuomba mwenye ilmu, unamuomba mwenye uwezo, unamuomba mwenye kusikia, mwenye kuona. Kwa hivyo atakupa tu yeye unachokitaka, lakini kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, inawezekana ikawa kukupa huko akakupa kile unachotaka mwenyewe, au akakulimbikia dua yako akhera, au akakuondoshea balaa kwa dua yako hile ambayo kwamba wewe ulikuwa hujui hutarajii. Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu, lakini sisi kazi yetu ni kuomba, na unapoomba kama hadithi inavyosema, ud'u wa antum muqinuna bil ijaba. Kwa hivyo sababu ya pili ya kupokelewa dua ni kwamba unaomba lakini huna yakini. Kwa hivyo ukiomba, ndugu Muislamu, lazima uwe na yakini. Halafu hadithi hii ikataja jambo jingine, wa'lamu anna Allaha la yastajibu duaan min qalbin ghafilin lahin. Halikadhalika Mwenyezi Mungu hapokei dua ya mtu ambaye kwamba anaomba lakini moyo wake haupo kabisa, yeye anasema mdomoni tu. Kwa hivyo lazima uhudhurishe nia yako, uhudhurishe adhamatullah, ukuu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kudura yake na rehema zake katika moyo wako pale zipo, unaomba kana kwamba Mungu yuko mbele yako, yani unavyoomba hapo dua yako inshallah itapanda juu. Halafu kuna sababu ya tatu ambayo kwamba imetajwa vile vile, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu yustajabu lilabdi ma lam yad'u biithmi, mja anaendelea kuwa anajibiwa dua yake madamu hajaomba jambo baya, hajaomba mambo ya madhambi, au qati'ati rahim, au hajaomba mambo ya kuwakata jamaa zake. Kwa ufupi ni kwamba madamu hujaomba jambo baya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu. Qila aya, halafu akasema ma lam yastajil, madamu hajafanya haraka, yani utakaliwa haraka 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 haraka, hujafanya hiyo, madamu hujafanya hayo, basi dua yako itajibiwa. Masahaba akamuuliza, qila ya Rasulullah, kaifa yastajil, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, vipi anafanya haraka mtu katika dua? Qala, akasema Mtume kwamba mtu huyo yaqulu, huwa anasema ya rabbi qad da'awtu wa qad da'awtu falam yastajib li, nimeomba lakini ana sioni chochote, sijapata majibu yote, sijajibiwa dua yangu. Fayanhasiru inda dhalik, basi tena hapo anakuwa analegea katika kuomba dua yake, anakatika katika kuomba dua yake, anakataliwa. Fayatruku dua, inapelekea kwamba aache kuomba dua. Mtu atakaa akiomba hapo pale pale, kama tulivyosema au alivyosema Mtume kwamba dua inakuwa namna tatu, yote inajibiwa, lakini kwa namna tatu: ama utakuwa unachokitaka, au Mwenyezi Mungu atakulimbikia kule akhera, kupe kitu akhera kule, au akuondoshee balaa. Kwa hivyo hizo ni sababu tatu ambazo kwamba ndio nazikumbuka za kwa nini dua inakuwa haipokelewi. Kama kuna sababu ya nne na zaidi ya nne, kwa sasa hivi sikumbuki. Lakini hizi ndio ambazo kwamba nazikumbuka. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.